Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, ifuatayo ni historia fupi ya kabila la Wafipa lililopo Sumbawanga mkoani Rukwa, kijiji cha Milanzi ambapo ndipo makao makuu ya kabila hilo. Historia hii inaongozwa na mzee maarufu ambaye yeye ni mmoja wa Wafipa, anatueleza mambo baadhi yanayohusu kabila la Wafipa lililopo mkoani Rukwa, Sumbawanga, kijiji cha Milanzi. Atakwenda akatueleze na je, Wafipa walitoka wapi? Ambatana nami Emmanuel Sanga kujua mambo mengi yanayohusu Wafipa.
Kutokana na ulivyouliza ni kwamba Wafipa walitoka kaskazini mwa Ziwa Nyasa. Walikuwa wanaongozwa na mtu mmoja anaitwa Ntatakwa. Ntatakwa kwa Kifipa manake mimi nisiyesemwa. Sasa alikuwa anasema ndio jina lake hilo. Mwene wa mwisho wa Wafipa alikuwa anaitwa Chatakwa. Chatakwa manake kinachosemwa. Yule ambaye aliwaongoza Wafipa kutoka kaskazini mwa Ziwa Nyasa alikuwa anaitwa Ntatakwa, mimi nisiyesemwa. Ndiyo chifu wa kwanza wa Wafipa aliyowaongoza kutoka kaskazini mwa Ziwa Nyasa kuwaleta mpaka huku sehemu za Milanzi. Walikuwa ni wanatoka Zambia. Walikuwa wanatumia vitunga kama hivyo. Si unaona hivyo? Vitu kama hivyo. Hichi walikuwa wanachotea maji hiki.
Okay.
Na hicho walikuwa wanabebea.
Na tunaendelea, tuende mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, babu akiwa anatueleza vile vitu ambavyo Wafipa walikuwa wanavitumia katika shughuli zao za kujipatia riziki ya kila siku. Naam.
Hiki ni kitunga. Kitunga akina mama alikuwa anabeba kitunga. Kila mama alibeba kitunga.
Ndio. Na hii ilikuwa inatumika vipi?
Ilikuwa inatumika kuwekea uji.
Kuwekea uji.
Kila mama aliyekuwa na mtoto alibeba hiki.
Ndio. Kwa ajili ya kuwekea uji.
Na uji, alimwekea uji mtoto wake.
Okay.
Humu ndani uji.
Aha.
Na hiki cha kunywea.
Okay. Ndio. Na vipi kuhusiana na tunaona kuna picha mbalimbali hapa katika ukuta wako umezibandika. Tulitamani kujua pia baadhi ya picha kama hii hapa baba. Hii picha hii. Hii picha ina maana gani?
Hii picha hiki ni kinaitwa ilungu. Ndio Wafipa alikuwa anatengenezea chuma.
Chuma ambavyo ndio
Chuma kabla kijawa kama hiki kilikuwa humu.
ndio
Kilikuwa humu.
kilikuwa humu kabla hakijawa kama hiki.
Kabla kijawa kama hiki.
Ndio.
Kilikuwa kinasambaa humu.
Ndio.
Sasa baadaye waliweka kwenye nini, kwenye fukuto.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, hayo ni machache tu niliyokuletea yanayohusiana na kabila la Wafipa. Kihistoria zaidi tutakwenda tukaonane na wenye historia yao, yani wale ambao wanalimiliki kabila la Wafipa wanaopatikana katika kijiji cha Milanzi. Tutakuletea nao ili uweze kuwasikia kabila la Wafipa lilianza vipi, lilifika vipi, sababu kubwa ya Wafipa kutoka Zambia ilikuwa ni nini. Kumbe idadi kubwa ya makabila tulionayo Rukwa sio wa Tanzania bwana. Hilo ndilo nililoligundua leo bwana. Niliyekuletea simulizi hii naitwa Emmanuel Sanga, nikiambatana na timu nzima ya Kakwale TV.